Leo tupo kijiji cha Milango Minne kwa tukio la athari ya maafa yaliyotokea ya mvua kali ambayo iliambatana na upepo, na kwa taarifa zilizopo kaya 87 zimeathirika, na mkurugenzi alituma timu ya wataalamu ambao wamekuja kufanya tathmini, na hii tumepeleka ofisi ya Waziri Mkuu maafa kwa ajili ya kuomba msaada wa kibinadamu kwa familia hizi 87. Lakini leo nimekimbia kutoka Dodoma kuja huku kuja kuangalia ukubwa wa tatizo, lakini pia na kuwapa mkono wa pole. Kama mlivyoona hapa, mimi kwa kushirikiana na halmashauri ya mji wa Nanyamba tumewaletea waathirika hawa chakula kama msaada wa kibinadamu. Tunawapa pole sana familia zile 87. Lakini mmesikia madhara hapa, madhara sio kwenye nyumba tu, mpaka na kwenye mashamba ya mikorosho. Ni matarajio yetu kwamba yale ambayo tumeyapeleka kule ngazi ya juu nayo yatafanyiwa kazi ili watu hawa waweze kupata usaidizi zaidi, kwa sababu kuna kaya kabisa tumeshuhudia kwamba hawana mahali pa kukaa, nyumba yao imebomoka kabisa. Kuna kaya zingine paa zimeezuliwa, lakini waathirika wengine ni hawaoni, ni vipofu. Kwa wale wanahitaji msaada wa zaidi wa hiki ambacho tumekitoa leo, na niwaahidi kama mbunge wenu nitaendelea kufuatilia ili tuone kile ambacho pengine serikali inaweza kutuunga mkono. Lakini kwa sasa hivi kama nilivyosema, ni wapeni pole, lakini pia kuchukua nafasi hii kuwashukuru wakazi wa Milango Minne kwa sababu hakuna mkazi ambaye tumemkuta amekaa kwenye makuti nje. Wote baada ya matukio yale mliwasitiri katika nyumba.
Tunashukuru sana serikali pamoja na viongozi wetu kwa ujumla kwa kilichojitokeza leo. Kwanza hatukutegemea, umetukuta uongozi kutoka halmashauri ngazi ya jimbo na viongozi wengine kwa ajili ya kuja kutuona na kutufariji juu ya leo tukuta. Nishukuru sana kwa hili na niwaombe waendelee kuwa na moyo huu. Nimshukuru sana Mheshimiwa Chikota kwa shughuli zake za msingi kutoka bungeni na kuja kulishughulikia hili. Nasema Mungu ampe baraka na aendeleze kumpa umri mrefu na awe na moyo wa kujituma. Tunashukuru sana, tumeletewa msaada wa unga, maharage. Tunashukuru kwa kadiri ya Mungu alivyowezesha, tunapokea hii zawadi na tunaenda kuomba Mungu awaendelee kuwasukuma au walioko juu watuangalie kwa jicho la pili kwa upande wa makazi na malazi. Maanake maathiriko ni mengi hapa, wameona tu hii hali ya majumba, lakini pia kuna miti ya mikorosho ambayo tunategemea nayo imelala kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo tunaomba serikali tuangalie sana, tumeathirika kwenye maeneo mengi, tumeathirika kwenye makazi mpaka vyanzo vya uchumi. Kwa hiyo tuombe Mungu awafanyie wepesi viongozi wetu, watuangalie kwa jicho la pili ili kidogo na sisi tujisukume kutoka tuliko kawa kwenda maeneo mengine. Nasema asante.
Nashukuru sana. Sisi tumeathirika na majumba yamebomolewa, ya kwanza ya kwangu mimi mwenyewe, lakini sasa nashukuru mmetukuta kwa kutupa chakula na kutuona sisi wenyewe. Tunashukuru mbunge wetu ametufanyia msaada kama huu, tunashukuru sana, tunampa hongera, azidi kudumu na mliokuja mudumu, murudi salama, mfiki salama nyumbani kwenu. Yameniishia.
Bibi, labda watu wengine wanaokuona huko mnadhani ni msaada gani?